Mheshimiwa, hatukusikii vizuri. Mheshimiwa, naomba endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wananchi hamjambo? Habari za kwetu huko? Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii na mimi kuungana na wananchi nyote kutoa pole kwa mtihani mkubwa ambao umetupata. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kujalia vijana wetu wote na wafanyakazi wetu wote wakatoka salama. Inshallah Mwenyezi Mungu atulinde hili na jingine. Lakini pia nachukua nafasi hii kuwapongeza wananchi wote na viongozi wote ambao walishiriki kwa namna moja ama nyingine kuwasaidia vijana wetu hao na wananchi wenzetu kustirika na kuendelea kubaki salama kwa kipindi chote. Naamini juhudi hii itaweza kutusaidia na kuendeleza umoja na mshikamano wetu. Niwapongeze sana wafanyabiashara wote ambao wamejitolea kutuunga mkono serikali katika kufanikisha shughuli hii ya leo, na naelewa ofisi yangu inafahamu wapo wafanyabiashara walishakuja kutoa huduma kwa vijana wetu hao. Tunawaomba waendelee kutusaidia, kusaidia wananchi wenzi wao, lakini pia kusaidia nchi yao, na sisi tutahakikisha kwamba tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha wananchi wenzetu wanaendelea kuishi vizuri. Ninachowahakikishia ndugu zangu wananchi, waheshimiwa mawaziri wako hapo na wafanya biashara najua wako hapo, nayo taarifa ya ndugu yangu Bopari yuko hapo, nayo taarifa ya ndugu yangu Bawardi yuko hapo, nayo taarifa ya watu wa Milele Foundation na Ifradi Luladi wako hapo na wengine wengi. Lakini niwahakikishie kwamba misaada yao tunaishukuru sana, na niwaombe wananchi nyote muendelee kuwashukuru kwa namna ambavyo wameendelea kutuunga mkono. Na sisi serikali tutahakikisha kwamba kwanza wanafunzi wetu wanaendelea kusoma katika mazingira bora. Madarasa hayo ambayo maeneo ambayo wametengwa hayo tutayatengeneza katika kipindi kifupi kijacho. Fedha za kufanya hivyo tuko nazo na tayari tumeshajipanga. Mheshimiwa Waziri wa Elimu anafahamu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anafahamu, na naamini tutashirikiana nanyi nyote pamoja na waziri wetu wa Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais na wananchi wote wa mikoa wa kaskazini huo kuhakikisha kazi hiyo inafanyika kwa haraka. Lakini pia kuhusu jengo letu hilo ambalo limepata athari kubwa, niwahakikishie tumeshamwagiza waziri wa elimu alete tathmini ya kitaalamu na sisi serikalini naamini Mheshimiwa Rais atatupa mwongozo wa kuhakikisha jengo hilo linarudi kwenye hadhi yake ndani ya kipindi kifupi kijacho. Mwisho ni wapongeze sana ndugu zetu wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Najua kuna kazi kubwa wananchi mnaendelea kuifanya. Niwaombe ndugu zetu, watoto wetu, wanafunzi pamoja na waalimu na wafanyakazi wote waendelee kujitolea kuhakikisha wanafunzi wetu wanafanya vizuri. Na serikali yenu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi itakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba shule hiyo tunaisimamia kwa karibu zaidi, lakini na shule nyingine zote kuona kwamba mnasoma katika mazingira bora kabisa. Kwa vile Mheshimiwa Rais naamini naye atazungumza, mimi naomba niwashukuru tena kwa mara nyingine tena nyote viongozi ambao mmeshiriki na wananchi wote kwa ujumla, na niwatakie heri, niwaombe tuendelee kushikamana tujenge taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar hivi sasa na yeye yuko live, anataka kuzungumza Na wananchi pamoja na wanafunzi katika kadhia hii iliyojitokeza. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, karibu sana uzungumze na wananchi.
Asante sana. Asante. Kwanza nichukue fursa hii kutoa pole nyingi kwa tatizo hili kubwa lililotokea. Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kurudi katika hali ya kawaida, lakini vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kwamba hakuna mtu alipoteza maisha, nalo hilo la kushukuru. Sasa leo tumepiga simu hii, kwanza nataka kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa wale wote walioisaidia serikali katika kuchangia vijana wetu hawa na kurudisha hali angalau kwa kuwasaidia wale waliopatwa na maafa haya. Kwa hivyo kwa niaba ya serikali naomba niwashukuru sana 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 wafadhili wetu wa maeneo mbalimbali kwa hali na mali walivyojitoa kuweza kutusaidia. Tunatambua kwamba jukumu hili ni la serikali, lakini kama mjuavyo, serikali imekabiliwa na mambo mengi. Tutafanya kadri tutakavyoweza, lakini wanapotokea watu wenye nia njema kama hawa kutusaidia, basi tunashukuru sana. Kwa hivyo nimepiga simu hii moja kutoa pole kwa waliopatwa na tatizo hili, lakini la pili ni kuwashukuru sana wale wote waliotuchangia kuweza kuwasaidia. Nasema asanteni sana.